Kambi ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris bado inajiuliza nini ambacho wamekosea mpaka washindwe uchaguzi wa Marekani ambao umemalizika na kumfanya Donald Trump kurudi tena ikulu kwa mara ya pili na kuwa rais mteule wa 47 wa nchi hiyo. Sasa kuna mambo 10 ambayo bila shaka yamesababisha Kamala Harris ashindwe kushinda uchaguzi huu, na mambo yenyewe ni haya. Moja ni shida za kiuchumi, ambapo mfumuko wa bei uliendelea kuongezeka nchini humo na hali ya uchumi isiyotabirika iliwafanya wapiga kura kuwa na wasiwasi kuhusu mustakabali wa taifa. Wapiga kura walimlaumu Kamala Harris kwa kushindwa kutoa suluhisho la kudumu kwa changamoto hizi za kifedha, hali iliyopunguza imani yao kwake. Mbili, mgawanyiko wa kisiasa. Taifa lilikuwa limegawanyika sana kiasi kisiasa na kijamii, na hii ilifanya iwe vigumu kwa Harris kupata uungwaji mkono wa kutosha. Migawanyiko ya kimtazamo kuhusu masuala kama haki za kijamii na mwelekeo wa kisiasa ilidhoofisha kampeni yake. Tatu, urithi wa utawala wa Joe Biden. Harris akiwa makamu wa rais chini ya Joe Biden alihusishwa moja kwa moja na sera za utawala huo ambazo zilionekana kutopendwa na sehemu kubwa ya wapiga kura. Mzigo wa sera hizi kama vile kushughulikia janga la COVID-19 na msaada wa kifedha kwa Ukraine ulimfanya aonekane kama mwendelezo wa uongozi usiofanikiwa. Nne, masuala ya imani ya wapiga kura. Wapiga kura wengi hawakuwa na imani kwamba Harris anaweza kuongoza taifa katika kipindi kigumu. Maswali kuhusu uwezo wake wa kushughulikia masuala makubwa kama uchumi, usalama wa taifa na ushawishi wa Marekani duniani yalisababisha wengi kutilia shaka nafasi yake kama rais. Tano, msingi thabiti wa Trump. Trump alifanikiwa kuhifadhi uungwaji mkono mkubwa hasa katika majimbo muhimu ya mchujo ambapo wafuasi wake walikuwa waaminifu na walimuona kama chaguo bora zaidi. Harris alikumbana na changamoto kubwa kuweza kuwashawishi wapiga kura hawa kubadili msimamo. Sita, mzozo wa uhamiaji. Msimamo wa Harris kuhusu uhamiaji haukuwa unawavutia wapiga kura wengi. Wapinzani wake walimshutumu kwa kuwa na sera zinazodhoofisha usalama wa mipaka na mfumo wa uhamiaji wa Marekani, hali ambayo iliwafanya wapiga kura kuwa na mashaka zaidi. Saba, kutokuaminiana na vyombo vya habari. Kukua kwa kutokuaminiana na vyombo vya habari kulifanya iwe vigumu kwa Harris kufikisha ujumbe wake pasavyo kwa wapiga kura. Watu wengi walikuwa na shaka na ukweli wa taarifa zinazotolewa, hali iliyochangia kushindwa kwake kupata uungwaji mkono mkubwa. Nane, uhalifu na usalama. Wakati Trump akijikita kwenye kampeni za kupambana na uhalifu kwa nguvu, Harris alikabiliwa na changamoto ya kuonesha sera thabiti kuhusu usalama. Wapiga kura wengi waliamini kuwa Trump alikuwa na mipango bora ya kukabiliana na uhalifu, hivyo kumfanya apate uungwaji mkono zaidi. Tisa, kutoridhika na demokrasia. Wapiga kura wengi walihisi kuwa mfumo wa kisiasa wa Marekani haukuwa ukienda sawa. Hisia za kutoridhika na demokrasia zilimfanya Harris ashindwe kuungwa mkono kikamilifu, huku watu wakitafuta mabadiliko makubwa zaidi. Na 10, mtazamo wa kutochukua hatua. Wapiga kura wengi walihisi kuwa Harris hakuchukua hatua za kutosha kushughulikia masuala muhimu kama uchumi, usalama wa mipaka na afya ya umma. Mtazamo huu wa kutofanya maamuzi magumu uliathiri kampeni yake vibaya, na sababu zingine mbalimbali, lakini hizo na hasa swala la uchumi ndilo ambalo limemfanya Trump arejee madarakani, na kwa sababu ya hata ile kampeni yake, sera ya kampeni yake kwamba kuifanya Marekani iwe kubwa, iwe bora zaidi, Make America Great Again, kwa maana ya kwamba ni nchi ambayo ilikuwa imekwisha poromoka. Kwa hiyo anairudisha ili iwe powerful kiuchumi na kuendelea kuwepo pale juu, tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wanahisi kwamba Joe Biden na makamu wake walikuwa wameshindwa. Sasa tusubiri tuone yale ambayo Donald Trump atatekeleza katika awamu yake nyingine ya pili kama rais wa nchi hiyo. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.